Mkenya TV, your window to the untold stories.
Naam, ahlan wasahlan, marahaba mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu mahali popote ulipo, karibu katika matangazo ya habari. Jina langu ni Elias Tanui na hapa tuko katika studio za Mkenya TV na hii leo tunawaangazia walimu. Takwimu zilizo hivi punde zinaonyesha kwamba takriban asilimia 65 ya walimu wanapata mishahara ambayo haiwezi kutosheleza gharama zao za maisha. Na baada ya kuzungumza na kutangamana na wengi wa walimu hao, tumegundua kwamba takwimu hizi ni sahihi, kwani wengi wanalia, wanadhulumiwa, wanateswa na kudhulumiwa na serikali. Ikumbuke kwamba walimu ni kiungo thabiti sana katika maisha yetu. Walimu ni watu wa maana sana katika jamii, kwani ndio wanaoleta au kukuza maendeleo katika jamii. Pia ndio wanaounda msingi wa elimu katika nchi yetu. Mwanahabari wetu Lemi Konde amefuatilia matukio haya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mwalimu ni mtu muhimu katika jamii, ni muhimu katika maendeleo na uchumi wa jamii na taifa kwa ujumla, kwani anaunda msingi wa elimu ambayo ni nguzo na funguo ya mafanikio kwa kila binadamu. Licha ya hayo, kazi hii ya ualimu imekumbwa na changamoto mno, hasa nchini Kenya. Tangia enzi za uhuru mwaka wa 1963, walimu nchini Kenya wamekuwa na mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko na kuendeleza taifa hili. Baada ya kupata uhuru, nchi ilikabiliwa na changamoto nyingi, hasa ukosefu wa walimu wenye sifa. Walimu wa kwanza walikuwa wakitoka mataifa mengine, huku asilimia ndogo zaidi ya walimu wakitoka nchini humu, wakisaidia wanafunzi kujifunza katika mazingira magumu mno. Serikali ilifanya juhudi za kuanzisha vyuo vya mafunzo ya walimu ili kuongeza idadi ya walimu wenye sifa na kuboresha ubora wa elimu. Hata hivyo, walimu walikabiliwa na changamoto kama vile malipo duni, ukosefu wa vifaa na rasilimali muhimu, pamoja na kukosa mafunzo ya kisasa ya ufundishaji. Mambo yalibadilika kadri nchi ilivyokuwa. Mnamo mwaka wa 1967 TSC ilianzishwa, historia yake ikirejelea miaka ya 1950, wakati walimu waliongozwa na Rais mstaafu Daniel Arap Moi walipokuwa wakipigania kwa nguvu kuundwa kwa jopo moja la walimu. Baada ya kuanzishwa kwa chama cha walimu cha kwanza nchini Kenya, Chama cha Walimu wa Kenya KNUT, mwaka wa 1957, kulikuwepo na harakati za kudumu za kuunda chombo kinachohudumia masuala ya walimu wote. Wakati huu walimu walikuwa wakiajiriwa na wamisheni, mamlaka za mitaa au serikali kuu, hali iliyopelekea tofauti kubwa katika malipo na masharti mengine ya huduma. Mwaka wa 1964, ripoti ya Tume ya Elimu ya Kenya, ripoti ya Ominde, ilisisitiza kwa nguvu umuhimu wa kuwa na nguvu ya ufundishaji yenye uwezo, heshima na kuridhisha. Kutokana na sababu hizi, Tume ya Huduma za Walimu ilianzishwa mwezi Julai mwaka wa 1967 kupitia sheria ya Bunge ili kuwapa walimu mwajiri mmoja na masharti ya huduma yasiyo na tofauti. Tume hii ilipewa jukumu la kusajili, kuajiri, kukuza, kutoa nidhamu na kulipa walimu, na Tume ya Huduma za Walimu TSC ilianzishwa kusimamia na kuajiri walimu, ikihakikishia kuwa walimu wanapata ajira katika shule za umma na kuweka viwango vya mafunzo ili kulinda haki za walimu. Wazo la kuunda chama cha walimu wa elimu ya juu ya sekondari nchini Kenya, KUPPET, lilizaliwa mwaka wa 1985 Wakati ambapo wanafunzi wa elimu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta walipokuwa wakitafuta masharti na hali bora za huduma kwa walimu wa viwango vya juu wanaoingia kwenye huduma ya ufundishaji. Hapo awali, walimu walikabiliwa na ubaguzi katika hadhi yao ya ajira katika uteuzi wa kwanza, kwani fani nyingine zilikuwa zikiingizwa katika makundi ya kazi ya juu ya serikali. Jaribio la kwanza la kusajili umoja huo mwaka 1993 lilishindwa baada ya umoja wa wapinzani kupata amri za mahakama kuzuia usajili huo. Hata hivyo, mnamo tarehe 26 Novemba mwaka 1998, chini ya nambari ya usajili TU/136, umoja huo ulisajiliwa. Mashirika kama Chama cha Walimu Kenya, KUPPET, na Chama cha Walimu wa Shule za Msingi, KNUT, yakaanzishwa, yakihakikisha walimu wanapata msaada wa haki zao zikalindwa. Ikumbukwe kwamba tangu enzi za uhuru, walimu wamekuwa nguzo muhimu katika maendeleo ya nchi na jamii. Na ingawa bado wanakabiliwa na changamoto ikiwemo mshahara mdogo ambao hautoshi hata nusu ya mahitaji yao, na si ajabu tena kuona mwalimu akiishi maisha ya kijungujiko huku wengi wakitegemea mikopo kuendeleza mahitaji yao. Ijapokuwa juhudi za kuajiri walimu na kuboresha mazingira yao ya kazi zinaendelea kuimarishwa, bado kuna haja ya jambo hili kuangaziwa kwa haraka zaidi. Hivyo ni muhimu kwa serikali na jamii kutambua mchango wa walimu na kuwapa msaada wa kutosha. Swali ni je, ni lini, ni serikali ama ni jamii itakayorudisha hadhi ya walimu? Nikiripotia Mkenya TV, jina langu ni Lemi Konde.
Kupata makala kama haya usikose kutizama runinga Mkenya TV. Nitakomea hapo, lakini kumbuka, hisani iandame imani. Jina langu ni Elias Tanui.